Penzi ni chupa la bia. Taratibu mke wangu, si unajua tena milango yetu hii. Usije ukaondoka na kidonda huko. Na jirani asisikie. Mtaani kwangu Wapogolo ni wambea.
Wewe usiniambie.
Acha. Sasa mpenzi wangu, kabla ya yote, leo nimefurahi sana. Kwanza sikutegemea kama utakuja.
Ndio nimekuja sasa.
Yaani sijui nijielezeje. Kwanza leo umekuja umependeza, umevaa vizuri.
Ah, haya bwana. Asante.
Nimeenjoy basi hata nikupa kidogo, yaani mpenzi wangu. Leo nimeenjoy sana leo.
Na mimi pia.
Kweli mpenzi wangu, sasa sikia. Nisikucheleweshe. Leo nisitokusindikiza. Sababu si unajua tena tulivyodabuana.
Wewe.
Kwa hiyo leo nataka nifanye usafi humu ndani, yaani nipige usafi kweli kweli. Kwa hiyo leo kama unaweza kwenda tu mwenyewe sawa.
Kwa hiyo unisindikize.
Leo sinajua tena nataka nifanye usafi ndani huko.
Basi mimi si nikuache kwanza niende nyumbani maana sijui nimeliacha hilo genda eka langu huko nyumbani.
Genda eka.
Wewe acha tu ndugu yangu. Yaani kama angechelewa kidogo mimi ningeolewa na wewe.
Wacha. Sasa uliwahi nini mpenzi wangu?
Ah. Wewe acha tu mipango tu ya Mungu ile imeenda kunivamia lile.
Sasa sikia. Wage tena jamani. Maswitihani habibi. Habibi hubala huba.
Ah, sawa. Ah, ngoja niende.
Poa mpenzi wangu. Safari njema.
Aya, bye. Sasa hivi.
Kama kawaida yako kutembea na wake za watu, haukomi tu.
Chambuli. Kawaida gani? Chambuli. Hivi kwa nini unapenda kunifuatilia sana maisha yangu?
Kwani kaka, unayofanya unaona ni mazuri?
Chambuli. Muone kwanza kafupi kama kidonge cha pilitoni. Allah. Kwa vinapanda kichwani hivi yani. Sasa kajitu kenye kafupi. Afu kamenipanda kichwani. Siku nitakanyuka.
Vipi mwanangu?
Fresh mwanangu, vipi?
Ah, kitambo.
Muda sana mwanangu tumeachana. Ah!
Ah, kweli mwanangu. Tuongee mtaani mwanangu.
Baridi mwanangu, muda wenyewe tulipokutana hapa si babani, si unajua zile.
Ah, kabisa tuondoke.
Tuondoke.
Poa.
Karibu soda.
Soda ndio nini?
Kinywaji tu. Unavyoendelea kupiga piga story nini? Unakunywa.
Mimi sijazoea. Kijijini kwetu hatujazoea kunywa vinywaji kama hivyo. Sio kutumia maana
Kwani mnakunywa nini kule?
sisi tumezoea vinywaji vile vya asili, napigwa pumba, mahindi, mtama, ulezi. Ya, hata watoto wanakunywa, wakubwa wanakunywa.
Watoto?
Eh.
Afadhali nimekuona. Vipi kakako yupo?
Hivi kakangu wa nini?
Kwani hujui kama ndio shemeji yako au hakukwambia?
Unajua najua. Na ikifahamika kama anatembea na kakaangu itakuwaje? Wewe ni mke wa mtu, tulia kwenye ndoa yako.
Eh? Sasa kama ni mke wa mtu anatembea na kamba mguuni.
Hamna, sio una kamba mguuni, wala sijasema kama una kamba mguuni. Angalau unajua ujulikana kabisa wewe ni mke wa mtu. Je, mama kajua kwamba wewe unatoka na kakaangu, sasa utamsababishia matatizo kakaangu.
Matatizo gani nitakaomsababishia?
Tatizo hapo mengi kwa sababu hapa kwenye toka ulipofika katika maisha ya kakaangu naona nuksi nuksi mwanzo mwisho. Kakaangu alikuwa ananitimizia kila kitu ninachotaka. Yaani wewe ulipofika tu.
Naona nuksi mwanzo mwisho.
Yaani mimi nilijua utasema labda kakaangu wewe kapata jiko jamani hata tusaidie kazi za nyumbani, yaani unaniambia utaniletea nuksi. Nuksi gani nitakao kuletea?
Changamoto sasa hivi.
Yeah, ndo hapana.
Haiwazuru. Ah, basi huku unavyozidi kukaa kaa, unazidi kuzoea mazingira, basi utaishi kulingana na situation yenyewe uliyoikuta huko. Jaribu kutumia hiyo tuone kama itakusaidia.
Siwezi kutumia kabla sijakula.
Hapa tunafanyaje? Nikuagizie chakula au?
Chakula gani?
Kwani unapendelea ule nini? Ndugu wangu hapo ugali. Hapo unapatikana mbali.
Sio ndio chakula changu, siwezi kula chakula chingine zaidi ya ugali.
Hapana, basi kwa sasa hivi kwa vile kulingana na haraka haraka basi nikuagizie chips au unasemaje? Alafu mambo mengine
Chips ndo nini?
hapana. Kama unakumbuka kule kijijini viazi tunavyolima vile viazi mviringo, tunavikatakata vizuri, tunavikaanga kwenye mafuta.
Sijawahi kutumia. Kwa hiyo siwezi kutumia. Ila ugali natumia ndo chakula chetu.
Hapana mdogo wangu, basi usinifanye hivyo. Mbona unakuwa kama mshamba mshamba sana, lakini jaribu kuishi kulingana na mazingira basi.
Sawa, nitajaribu kula.
Basi usiwaze, kuja nikuagizie.
Sawa.
Chap, sichelewi.
Sawa.
Asante kuangalia angalia TV na.
Yule kwenye ndoa yako dada.
Haki ya Mungu, wewe nijibu, kakako nyumbani yupo au hayupo?
Nikwambia hayupo kakaangu nyumbani, mbona kwa sio muelewa?
Haya sawa jamani, watoto wengine.
Yaani wadada wengine bwana, yaani hata hana hata haya. Yaani wako kwenye ndoa zao bado wanahangaika na kaka za watu. Yule kwenye ndoa yako.
Kumbe tamu eh? Yaani nisubirie msosi kwanza.
Hivi mwanangu vipi ule demu?
Demu yupi tena mwanangu?
Mwanangu si yule jirani ule. Mwenye nini unajua hivi asubuhi mapema hujalala unajua.
Ah. Eh.
Basi akitembea wewe mwanangu wewe.
Ah.
Yo angejaa yule.
Ah, mwanangu.
Oh, demu wangu alikuwa mkali kinoma sikwambia.
Da kweli mwanangu, demu kana minyama fulani hivi tunajua, nyashi.
Hatari, yaani nikimwangalia hivi akili naama kabisa. Yaani namuona kabisa ule anakuja ule. We kitambo sema baba.
Da kweli kitambo sana.
Unaona pamejengeka kule, unaona magorofa nini?
Da. Da kweli mwanangu, tunajua tena kwetu sasa town, tunajua.
Muda.
Kila kitu kipo huku sasa hivi.
Vipi sasa kule mbona umehamia huku?
Kweli mwanangu nilihama mwanangu. Unajua tena kodi? Da kweli ni ngoma mwanangu nikahama. Lakini nakuona sehemu yote unaiona hii simu yangu mimi unajua.
Umejipata mjomba.
Kawaida mwanangu mbona tu.
Oa mjengo. Mwangu sio kama maisha tunapitia sisi kule.
Da mwanangu.
Maisha tunapitia sisi mwangu magumu, asikwambie mtu.
Nini tena shida mwanangu?
Zege mimi mwanangu, tofali mimi. Mwili unaoona huu mwanangu, mimi nabeba zege mwanangu, nateseka.
Da.
Nikaona ile kwa sababu huku kuna wanangu.
Da kweli mwanangu zipo.
Nikitaka ile hata kijelo buku mwanangu napata.
Da hakika mwanangu.
Kwa nini niteseke? Ngoja nije. Unajua maisha fulani kusaidiana.
Eh.
Nije hata mara moja moja unaweza ukanisaidia.
Sasa kutokea kwa huko mwanangu. Unajua tena na ufupi wangu. Beba sana zege mpaka jiongeze. Jiongeze ni mrefu.
Ah, kweli.
Sema ndio hivyo mwanangu, kutoka mbali.
Sawa baba, mmebadilika mijengo kule, unaona kule kule. Yuko mapoli kule.
Da kweli mwanangu.
Yule nani yule Fatuma kule akipita, oh, basi nisindikizeni.
Ila sasa hivi mtu mataa kibao, mtu anaenda kabisa.
Ah, kumekuwa tauni, kila kitu kipo mwanangu, kila kitu kipo.
We, huko hatari. Yaani mpaka Mungu nye Mungu fundi nye anajua
Je, ni hivi mwezio alirudi jana kweli?
Arudi asirudi, mimi hata sijali bwana, atajua mwenyewe kwa alipo.
Hujali, umekaa kabisa una relax unasema hujali wakati mwezio hajarudi jana. Unajiamini kabisa. Unajua alikuwa wapi?
Hata mamangu kabisa mimi na huu utu uzima wangu nikae chini niharibu salio langu nimtafute yule. Kwani hajui kama ana nyumbani kwake atakiwa kurudi? Ni mtoto mdogo yule. Mwache aende, akichoka atarudi.
Ujue hata kwenye simu hapatikani. Namtafuta tangu asubuhi simpati.
Kwani yeye mamangu umekosa kazi ya kufanya? Kabisa unamtafuta yule mtu mzima, unakaa roho juu, unaweka roho juu kabisa unamtafuta yule si mtu mzima anajitambua yule.
Huna hata wasiwasi yani, una relax tu, yani unaongea unajiachia.
Sasa jamani, nini wasiwasi wa nini mamangu eh? Mtu katoka ameenda kwenye mishe zake, akipenda atarudi, asipopenda basi. Mimi nifuatilie mtu mzima na kati ajitambua. Yeye atajua mwenyewe, wanasemaga mtu mzima apotee. Kwa hiyo atajua mwenyewe huko alipo. Shauri yake.
Una uhakika anaweza asipotee?
Bwana we, mimi kifupi nishasema apotee, asipotee, arudi atajua mwenyewe, mimi sijali.
Au ukiambiwa alikuwa kwa mwanamke?
Na itakuwa hata vizuri jamani, nipate hata msaidizi humu ndani, maana kazi humu ndani ni nyingi kila siku na yani nikimwambia nitafutie mfanyakazi atafuti, kwa hiyo itakuwa vizuri aje kukuletea msaidizi na mimi nipumzike.
Haya.
Oya, unajua mpaka sasa hivi sijaelewa kitu na muda unazidi kwenda, alafu bosi mpaka sasa hivi hajafika.
Kwa kweli sema nini, unajua mwanangu? Wenyewe hakuna noma kiuni au sio? Wenyewe ngoja tuendelee kuvumilia. Unajua watu wengine kama hao wanakuwa na ile na mipango yani, unajua haina mida. Ngoja tusikilizie mambo mengi mjomba wangu, unajua. Watu bunde.
Sawa, yeye ana wasiwasi na ule mzigo, maana kama mzigo tutakuwa tumeukosea ndicho kinachomfanya bosi asifike hapa, na kama unavyomjua tukikosea kidogo tu yeye anapotea katika macho yetu, ili kujiepusha na lawama.
Sasa boma za nini bwana?
Cha kufanya turudie ule mzigo tulipohifadhi, alafu tukifika pale ndio tutajua kwamba ule mzigo tutupe au tupotezee tu.
Wenyewe good idea. Baridi tutimize hilo kwanza. Alafu sitajua na dina vipi huyo mtu wenyewe.
Wifi yangu, ushamuona mwanao amekuja huku?
Huku hajafika kwa kweli, kwani kuna tatizo hivi?
Hivi unajua hajarudi hii siku ya pili sasa.
Na ukijaribu kumuuliza mke wake labda.
Alafu nikimuuliza mke wake anachonijibu anajua mwenyewe.
Yaani hata ile pressure hana. Ndo kwanza ananiambia yule ni mtu mzima, achana naye.
Itakuwa kaelekea wapi?
Yaani mwenyewe sielewi. Unajua ananivuruga akili.
Na kwenye simu labda ukijaribu kumpigia.
Hapokei, saa nyingine hapatikani kabisa.
Mtihani. Kwa hiyo sasa wifi yangu tunafanyaje?
Na ndio maana nimekufuata wifi yangu ili tushauriane tunafanyaje kuhusu hili, maana hili la kwetu wote.
Usijali wifi yangu. Ngoja tuone mpaka jioni. Akiwa bado hajarudi basi tutaangalia cha kufanya.
Basi sawa, hamna shida. Tuendelee kumuomba Mungu.
Ila usio na wasiwasi. Wewe acha tuangalie mpaka jioni, akisharudi au kama hajarudi basi tutaangalia cha kufanya.
Basi hamna shida, acha tuendelee kumuomba Mungu mpaka jioni tuone je atarudi au la.